Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alivyosema mchungaji, mimi naitwa Jeremia. Naitwa Jeremia Albinus. Ni mtoto wa kuhani na ni mtoto wa nne katikati ya familia yetu, na watoto warefu kabisa ambao Mungu ametubarikia. Tumepewa uzao ambao tunaweza kusema, mimi nilikuwa nasema ni kizazi cha Goliati. Ukifika kwetu utafurahi. Sababu Mungu ametubariki, tumebarikiwa na Mungu. Kadri anavyotubariki tunaendelea kufurahia. Tunafika, tunatembea, tunakuta wengine wafupi, wengine warefu. Basi tunaendelea kufurahia uwepo wa Mungu. Amina. Basi kama nilivyosema, kwa majina naitwa Jeremia, mimi ni missionary. Nimeokoka, nampenda Yesu na nafanya kazi pamoja na YWAM, I mean Youth with Mission, vijana na utume. Kwa hiyo tumefika mahali hapa, tumeifanya kazi ya Mungu. Kuna watu ambao wamejitolea kuifanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki, hata waacha pale ambapo mlipokuwa, atawaongezea katika hatua nyingine. Basi kwa wakati huu niweze kuomba kabla ya kuweza kuingia katika neno la Mungu, niweze kuomba alafu tutaingia katika neno la Mungu. Bwana Yesu, tunasema asante sababu ya nguvu zako. Asante sababu Roho Mtakatifu tunakualika katikati ya ibada hii Bwana Mungu, watu wanapoenda kusikia neno lako, tunaomba nguvu za Roho Mtakatifu zikaweze kutamalaki mahali hapa Bwana. Watu wapate kile kitu ambacho Bwana umekikusudia siku ya leo Bwana. Asante sababu Bwana Yesu unaenda kufanya kitu cha tofauti Bwana, na tunaachilia nguvu ya uwepo wako Bwana ukaendelee kutamalaki mahali hapa Bwana. Tunaachilia nguvu ya bubujiko Bwana, kila namna ya uchovu, kila nguvu ambayo inatoka kuzimu tunayakamata na kuyarudisha kuzimu, bali tukiachilia uwepo wako na mamlaka na nguvu katika jina na damu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Tegemea kupata kitu cha tofauti sana. Na leo tutarajie kupata nguvu za Mungu. Na nilikuwa nimeandaa kitu, na mimi Roho Mtakatifu alinifundisha kupitia hiki kitu. Kama unaandika, andika, kila kitu kinaanza na mimi mwenyewe. Kama unaandika, kila kitu kinaanza na mimi mwenyewe. Tutaangalia katika Mwanzo, nipate msomaji wa Biblia mzuri ambaye tutaenda naye kwa spidi ili tuweze kutoka kwa wakati. Mwanzo 1 kuanzia mstari wa 26 hadi 31. Kila kitu kinaanza na mimi mwenyewe.
Imeandikwa, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Samahani kwanza. Nahitaji kuna alama kila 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 kila. Zile kila utazipigia mistari. Kila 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 kila. Kila zote utazipigia mistari. Twende mtumishi wa Mungu.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Kila pigia mstari.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba, na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na mkatiishe na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
Na kila kiumbe pigia mstari.
na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa
Kila pigia mstari.
kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti
Kila pigia mstari.
ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu.
Kila pigia mstari.
Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana.
Ikawa jioni na asubuhi siku ya sita.
Amina. Hapa kuna kila nyingi sana. Na hizi kila zinamaanisha ni mamlaka. Kwa mfano tunatolea mfano, mtu amekuja nyumbani kwako au mtu anakuambia kila kitu cha mahali hapa ni cha kwako. Maana yake anakupatia mamlaka. Na tunaona hapa mwanzo Mungu anampatia mamlaka mwanadamu. Sasa hiki ni kipengele cha pili. Mungu anampatia mamlaka ya kutawala mwanadamu. Mungu anampatia mamlaka ya kutawala mwanadamu. Tunaona hizi kila nyingi maana yake ni mamlaka ambayo Mungu anampatia mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa amepewa mamlaka, na haya mamlaka amepewa mwanzo. Lakini kuna kitu ambacho kinakuja kuchukua haya mamlaka. Kuna vitu ambavyo vinakuja kuchukua mamlaka. Hakuna kitu kingine, ni dhambi. Dhambi imekuja kuchukua mamlaka tulionayo. Shetani leo hii anapigana pamoja na sisi kuja kuchukua ile mamlaka ambayo Mungu ametupatia. Kuna watu kila wanapotembea yeye anajiona ni mtu wa kawaida. Kila anachofanya anajiona ni mtu wa kawaida. Tunatolea mfano, kwa mfano trafiki. Trafiki ukimkuta njiani, lori hata kama limebeba madude mangapi huko nyuma, trela ngapi, hata lipiga mkono litaenda pembeni. Kwa nini? Ana mamlaka. Na mamlaka yanakuja sababu ya lile vazi ambalo amevaa. Lile vazi ndio linamuonyesha kwamba ana mamlaka. Vivyo hivyo sisi tumepewa mamlaka ya kutawala kila kitu. Kila tunachotembea, kila tunapofika, tumepewa uwezo wa kumiliki, uwezo wa kutawala. Lakini kuna kitu ambacho kinasababisha haya mamlaka yachukuliwe. Na ndio kitu kikubwa, na ndio kazi kubwa ambayo shetani anaifanya katika kanisa la leo, kuweza kuchukua mamlaka, kuchukua nguvu, ili tutembee watupu, ili tusifurahie furaha ya wokovu. Shetani kazi yake ni kucheza humu. Anacheza na mawazo yetu, anacheza na vile ambavyo tunapoongea, anacheza na vile ambavyo tunapoishi, ili aweze kuchukua, na kisha kichukua anakiwekea milki. Na hii ndio kazi kubwa ambayo shetani anaifanya. Tuangalie katika Mwanzo 3 mstari wa kwanza.
Imeandikwa, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowaumba, aliwafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini?
Ati.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
Ndio.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Ndio. Ndio.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Inatosha, inatosha. Nilikuwa nataka lengo moja pale ambapo shetani anapokuja anataka aweze kuchukua mamlaka ambayo walikuwa wamepewa Adamu pamoja na Hawa. Kwa hiyo shetani, nashukuru Mungu leo mama alikuwa tumeanza na vijana kule. Naamini mama alikuwa anapita kule kule ambapo Roho Mtakatifu alikuwa anamueleza mama leo kitu gani ambacho alikuwa tunazungumza, na tumezungumza vitu vingi, lakini naamini Mungu alishaanza kufanya operation. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia na Mungu yupo kwa ajili ya kutuwezesha, lakini shetani yupo kwa ajili ya kuiba na kuharibu. Na shetani anakuja kama mawazo. Na Adamu pamoja na Hawa walipokuwa katika bustani walikuwa wanafurahia uwepo wa Mungu. Yaani kwa mfano tuseme kama humu kanisani tunatolea mfano, shetani anakuja kama mawazo. Na kisha kuja katika mawazo, kama upo katika mfumo ambao utakuwa unajua kwamba hiki nipo sahihi, hapa sipo sahihi, Wewe ni wa kulia. Kwa sababu gani? Shetani anataka kuja kuchukua hiko kitu ambacho ulicho nacho. Na watu wengi leo hii wamechukuliwa. Mtu unamwona tuko naye kanisani, tunaabudu vizuri, lakini ameshatoa nafasi. Shetani ameshaingia ndani ya maisha yake, ameshapenya, amechukua ile mamlaka aliyonayo, anaitumia katika ufalme mwingine. Kwa hiyo tumepewa mamlaka, na haya mamlaka tusipoyatumia yatachukuliwa. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Kwa hiyo shetani alikuja kwa kama wazo, ati Bwana Mungu ndio amesema hivi, ati mama fulani ndio alisema hivi, ati kaka huyu ndio yupo hivi. Kwa hiyo anakuja kama wazo ili akutoe katika ule mfumo ambao wewe utafurahia ule uwepo wa Mungu. Najua Biblia ilikuwa inasema kwamba mafundisho ya Balaamu siku hizi yamekuwa ni mengi sana. Kama unasoma Biblia katika Ufunuo utaelewa. Mafundisho ya Balaamu yamekuwa ni mengi sana, mafundisho ya uongo yamekuwa ni mengi sana. Na watu ambao shetani anawatumia, unajua kuna watu kule, siku moja niko Morogoro kule, kuna nabii anafanya vitu vya ajabu. Sasa mimi pale Morogoro, kwa sababu sisi tumekuwa watenda dhambi sana huko nyuma, tumetenda dhambi kweli kweli. Ukifika pale Morogoro ukisema bwana Toro, mtoto wa mchungaji, ukifika pale kwenye bodaboda hata mtoto anakuleta mpaka nyumbani. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatufahamu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya dhambi na watu wengi tulikuwa tuko tumeungana nao. Lakini sasa siku moja kupitia kuungana nao, mtu ananifuata ananiambia, wewe huyu mtumishi wa Mungu kweli? Kweli mtumishi wa Mungu? Mbona vitu ambavyo anavyovifanya tofauti? Kwa sababu unajua ukijulikana sana unapata taarifa nyingi. Mimi nimeamua kumtumikia Mungu, napata vitu vingi na taarifa nyingi zinanifikia. Akaniambia, hivi kweli huyu mtu amempokea Yesu? Kwa hiyo kitu ambacho shetani anakifanya, unaweza kukaa sehemu unaona mbona nipo kawaida, kumbe mamlaka yako imeshachukuliwa. Unataka uanze kujiona wa kawaida ili uanze kutafuta mafundisho ambayo yatapoteza ile hatima ambayo Mungu ameiweka katika maisha yako. Kuna mafundisho mengi sana, ni nyakati za mwisho hizi, na Mungu anakutaka wewe kila. Haya ni mamlaka ambayo amepewa mwanadamu. Hakuna mtu yeyote ambaye amepatiwa. Nimepewa mimi, umepewa wewe. Ndio maana nakwambia kwamba kila kitu kinaanza katika mikono yako. Ukiamua kujenga utajenga, ukiamua kubomoa utabomoa. Kitu cha kwanza ni kuweza kumpokea Yesu. Ukishampokea Yesu unapata mafundisho. Ile shauku ambayo ulionayo ndio izidi kupiga hatua. Uwe umekomaa katika wokovu. Hivi imagine wewe ni mama au wewe ni baba, kila siku unamlea mtoto, mtoto kila siku anakunyea mikononi, unajisikiaje? Lazima utajisikia vibaya. Kwa nini mtoto hakui? Shetani anakuja anatunyang'anya mamlaka tulionayo. Wewe unajiona wa kawaida, kumbe kuna kitu cha tofauti ambacho ungejituliza mbele za Mungu, Mungu angeachilia, mataifa yangekuja kwako, watu wangekuja kukutafuta, lakini watu hawakutafuti sababu mamlaka umechukuliwa. Shetani anakuja kama wazo, anakuja kwa vijana, anacheza na vijana, watu katika kuabudu. Mtu kawaida anawaza viporo vyake kuacha nyumbani, anaanza kuwaza madeni, anaanza kuwaza shida. Wengine wapo katika uwepo wa Mungu tunafurahia, yeye kuna vitu sababu umetekwa. Huwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli, maana Mungu anawatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Mungu mwenyewe anawatafuta watu kama hao. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujua kwamba kila kitu kinaanza mikononi mwako. Hatua ya kumtafuta Mungu ni mimi mwenyewe. Sio mchungaji aanze kutulazimisha, jamani, ibada za katikati, jamani hivi na hivi, sababu tumefungwa. Ndio maana tunamuona Mungu wa kawaida. Unajua hata kuwahi kanisani pia watu wengine wamefungwa. Hata mtu akiwahi kanisani anaona leo nitawahi nitakuwa peke yangu, leo nitawahi nitakuwa peke yangu. Kila siku kuna vitu ambavyo visababu ambavyo vitakutoa katika ile neema na ile kusudi ambayo Mungu amekupatia. Tuangalie katika Mwanzo tena hiyo hiyo 3:6. Mwanzo 3:6. Soma hapo.
Imeandikwa, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika, Kwa maarifa. Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe.
Basi kwa hiyo nataka nikwambie kwamba mtu akifanya dhambi anatafuta na mwenzake wa kumshawishi. Yaani mtu akifanya dhambi anaona yeye mwenyewe kufanya ile dhambi haitoshi, anamtafuta mtu wa kuweza kumshawishi ili waweze kufaa naye. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ule mti, alafu Biblia inasema mti ulikuwa ni wa maarifa kwa macho. Nataka nikwambie kwamba vitu vya dunia hii vinapendeza kwa macho. Vitu vya dunia hii vinapendeza kwa macho. Unaona, kwa mfano kuna swali mtoto ameuliza. Amesema kwamba kuna walokole kule katika vijana. Kuna walokole leo hii wakiomba pesa hawapati, lakini wakuta watu wa duniani wanapata. Sasa nataka nikwambie kwamba kitu kimoja kingine, hivi vipo katika vipengele, lakini kitu cha muhimu ni hiki. Unajua vitu ambavyo Mungu ameviumba vimefichwa, vipo vimefichwa, vipo sirini. Kwa hiyo unahitajika uweze kuwa mtu wa rohoni ili uweze kuvipata vile vitu ambavyo vimefichika. Lazima uingie katika mfumo wa kiroho ili uweze kukutana navyo. Lakini ukiwa mtu wa kawaida, shetani atakukandamiza. Kitu kimoja ambacho shetani anakifanya kwenye kanisa ni hiki. Kwa mfano, amemkuta mtu yeye hataki kufunguliwa. Mtu mwenyewe ameshazoea maisha yake anavyotembea. Kwa mfano, mtu anapitia vitu fulani au mambo fulani, anataka, kwa mfano mtu amekaa, anakuja anamwambukiza. Bwana, umesikia habari hizi? Hivi na hivi na hivi. Huyu naye anachukua, anaziambukiza. Kama ulivyosoma hapo, Eva alichukua, alimpelekea na mume wake. Kwa hiyo mtu akishasikia habari mbaya, anazichukua anazihamisha kwa mtu mwingine. Na lengo shetani tusiweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hiki ndio kitu kikubwa ambacho shetani anakifanya siku ya leo. Ndio maana watu wanazunguka kutafuta miujiza, watu wanazunguka kutafuta pesa, watu wanazunguka kutafuta vitu ambavyo havina faida kwao. Nataka nikwambie, mamlaka umepewa hapo hapo ulipokaa, unaweza kushangaza ulimwengu. Kitu kimoja tu ni kutambua mamlaka ambayo Mungu amekupatia. Wewe sio mtu wa kawaida kabisa, upo tofauti. Lazima tusogee mbele za Mungu, tumwambie Mungu, mimi sio mtu wa kawaida. Zamani watu mimi walikuwa wananicheka, nilikuwa napita hivi mpaka wengine wananikimbia, wananikimbia sababu shetani alikuwa ameniteka, nimefungwa. Vijana kuna wengine wamefungwa. Mtu atakusikia neno la Mungu haelewi, sababu neno la Mungu hilo ni roho, ndio Mungu mwenyewe. Huwezi kulielewa kama ukiwa unatembea mwenyewe. Lazima umuombe Mungu, lazima uwe na mamlaka. Kuna watu wengine leo hii hata tuwaambie twendeni tukashuhudie, watakimbia, hawaji. Kwa sababu gani? Hana mamlaka, hana nguvu ndani yake, hamna nguvu ambayo inayompushi. Kupitia ile mamlaka ulionao utasema yes, naenda kuifanya kazi ya Mungu. Ndio, naenda kuifanya kazi sababu una mamlaka, una nguvu. Leo hii hatuhitaji tufikie huko. Hata mapepo yakipiga utaanza kumtafuta, mtafute mtumishi yule. Yuko wapi mtumishi yule? Mtumishi, kuna mapepo hapa. Kwa nini? Kwa nini watu wanahangaika? Sababu shetani amechukua mamlaka. Kwa hiyo wanaona, uje shetani ni mshtaki. Ngoja nikwambie, shetani ni mshtaki wetu. Tunapoenda kuyakemea mapepo, shetani kwanza wewe mwenyewe unasikia ndani yako, wewe mwenyewe kwanza ni pepo. Yaani unasikia tu unaona kwamba hili pepo hata nikilikemea. Siku moja tulikuwa tupo Arusha, mapepo yakaanguka kama kanisani. Kijana mmoja akambeba, lakini hapa hawapo, wapo huko Arusha. Akambeba, tukamkimbia tukaenda tukamweka huko. Sasa lile pepo linasema wewe ni mwenzangu, linamfuata, linamkamata mguu, linataka kumng'ata. Mara ya kwanza akafanya vile, mara ya pili yule kijana akalia, tukamfungulia mlango akakimbia. Kwa hiyo kitu ambacho shetani anachokifanya siku ya leo, watu walioko makanisani, anakuja anachukua hayo mamlaka, anachukua na akishachukua anayaingiza katika ufalme wake ili aweze kututumikisha. Kuna kitu kimoja ambacho tutaenda kujifunza leo ambacho naamini kizuri sana na kitakusaidia. Leo tutaangalia mti. Kuna mti wa mema. Kama mti wa mema, pia kuna mti wa mabaya. Tunaangalia chanzo cha mti. Ujue dhambi ili uweze kuishughulikia lazima ufate mzizi. Mti, na mti huu Unapelekea mtu kukua. Kwa mfano tunaona mti, siku moja nilipokuwa nyumbani, kuna mti tulikuwa tumeupanda. Ule mti tulipoupanda tukawa tumeuwekea tairi. Ule mti kadri unavyokuwa, lile tairi linazidi kujibana. Baadaye tukashindwa kulitoa lile tairi. Lile tairi tumeliweka wenyewe, lakini mti ulipokuwa unakuwa, lile tairi labda ukate ndio uweze kulitoa. Kwa hiyo maisha ya kuacha dhambi na kuweza kupata mamlaka ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yetu, lazima tushughulike na mizizi chini. Chini kabisa, chini ya chanzo cha dhambi zetu ambazo tulikuwa tunazitumikia. Watu bado wameendelea kuzing'ang'ania dhambi, na kupitia dhambi hatutaweza kumwona Mungu. Tusome katika Mithali 3. Mithali 3:18. Kuna mti, naanza na mti wa mema. Mithali 3:18. Mti wa mema.
Mithali 3:18 anasema yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana.
Yes. Ndio.
Anaheri kila mtu ashikamanaye naye. Kwa hekima Bwana aliuweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Kwa maarifa yake vilindi viligawanyika na mawingu yakadondoza umande.
Yes. Kwa hiyo hapo yeye ni mti wa uzima na kuna misingi. Katika kila mti kuna misingi. Na hii misingi ndio inampelekea mtu kusimama katika wokovu. Leo hii watu tunaona kila siku watu wana yaani wokovu wanaenda kwa shida, wanatembea kwa shida sana. Sababu shetani anakuja anachukua yale mamlaka ambayo tulionayo. Na shetani, kumbuka, anapambana na watu ambao walioko makanisani, watu ambao wanaojua kweli. Wale watu ambao hawajui kweli, anajua wale ni wa kwake, ataendelea kuwatumia atakavyo. Lakini watu ambao wamejua kweli ndio shetani anaanza kupambana nao. Unajua makanisa ambayo yamefanikiwa ni yale ambayo yamekaa yametengeneza kanisa kama familia. Na kumbuka, kutengeneza kitu kama familia ni process. Saa nyingine kunahitaji maamuzi magumu, lakini Mungu anatutaka tuweze kukaa katika mamlaka. Kupitia hayo mamlaka tutaendelea kufurahia uwepo wa Mungu. Tuangalie tena Mithali 11 mstari wa 30. Mithali 11 mstari wa 30.
Imeandikwa, mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu. Tazama, mwenye haki atalipwa duniani, basi mwovu na mkosaji si mara nyingi zaidi?
Ndio. Kwa hiyo hapo kuna mtu mwenye haki na mwovu. Haya ni maisha ambayo mtu anakulia. Na utaongezea kwa muda wako Mithali 13:12 na utasoma Mithali 15 mstari wa 4. Kwa hiyo haya ni maisha ambayo Mungu anahitaji tuweze kukaa katika mti wa uzima. Sasa tuje kuangalia mti wa mabaya. Na mti wa mabaya una vipengele. Kuna vipengele. Kuna mzizi, kuna shina na pia kuna majani au matunda. Kwa hiyo mti kama nilivyotaka kuambia, ili ushughulike, kwa sababu watu wengi tumetoka wengine katika asili ya dhambi. Na ndio maana unakuta leo wewe mtumishi mzuri anaimba vizuri, lakini siku ukimchokonoa sehemu yake anakwambia mama, hapa wokovu naweka pembeni. Anakwambia leo sitaki wokovu, utanijua kama mimi ni mama fulani. Sitaki, sitaki. Kwa nini watu hao wapo hivi? Sababu hawajashughulikia mizizi. Kuna tabia ambazo bado hawajazishughulikia. Kuna mchungaji siku moja tulikuwa tumeenda kanisani. Tulipofika akasema sitaki kuona mtoto yuko hapa. Akaendelea tena kuhubiri. Watoto si unajua watoto yeye haelewi, anapita. Akasema sitaki tena kuona mtoto yuko hapa. Mashemasi wako kule wanapiga story. Sasa mchungaji kulikuwa na chupa ya maji akarusha. Nimewambia je mashemasi, twende mchukue mtoto. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba kuna mizizi ambayo itakuwa inaketi katikati ya maisha yetu, bado hatujaishughulikia, itakuwa inatutesa pale shetani ambapo atakuwa anapata nafasi katikati ya maisha yetu, tutakuwa tunateseka, hatutafurahia furaha ya wokovu. Nataka nikwambie kwamba wokovu ni mzuri, hakuna kitu kizuri kama wokovu. Mimi nabubujika, mimi naona raha ninapokuwa mbele Yako ambayo ulikumuta Jumapili, hadi Jumapili unafika hapa unakaa unapashia viti joto, Jumapili umeenda umerudi. Hiyo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Lazima tushughulikie mizizi. Uangalie chanzo. Chanzo ni nini? Ukisoma pia katika Isaya inasema maovu yenu yamewafarakanisha ninyi pamoja na Mungu wenu, ndio maana hamsikii. Chanzo ni kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Mungu mwenyewe anazungumza pamoja na sisi katikati ya maisha yetu. Inabidi tufurahie. Na nikwambie kwamba ukiwa hauna nguvu za Mungu katika maisha yako, ukiwa hauna mamlaka yoyote, hauna tofauti kati ya mpagani na wewe, hauna tofauti yoyote. Kitu ambacho kinachotutofautisha ni kuishinda dhambi. Watu wameshika madini, mtu ameshika madini, anaweza kusomea kitabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi kipindi kile ndio naokoka, nimeenda nimekutana na mtu anakusomea Biblia amekaa hivi. Mimi nikamwambia sina shida na haja na kunisomea yuko Biblia kwako, lakini nimekuja kuleta habari ya ondoleo la dhambi katikati ya maisha yako. Nikaona mtu anakuwa mpole, anakuwa mdogo, nikamwambia unatenda dhambi na Biblia umeyashika. Hiyo sio lengo. Lengo ni kuacha dhambi ili tuwe watakatifu. Mtu kaona anatulia, nitakuja. Mtu ameshika Biblia. Lengo sio kushika Biblia, lengo sio kushika mistari, lengo ni maisha yetu. Tuwe na mamlaka, tuwe na nguvu katika maisha yetu. Kwa hiyo tukishughulikia mizizi, kuangalia, je, mimi kuna mwingine hapa tutaangalia na vitu ambavyo vinapelekea mtu kuona asifurahie. Kwa hiyo tunaangalia mizizi ni kunyanyaswa kijinsia, kunyanyaswa kwa maneno, kunyanyaswa kimwili, kunyanyaswa pia hata kiroho. Hii ni mizizi ambayo mwisho wa siku imeleta matunda. Sababu mizizi kadri inavyoenda mwisho wa siku itakuja itazaa. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Watu wananyanyaswa kijinsia. Yaani mtu unakuta yeye anajiona yupo kawaida. Nyumbani akirudi kuna vitu ambavyo vinamuendesha. Unaweza kufika hapa kumbe kuna mambo ambayo nyumbani anamuendesha. Kila akifika kumbe ananyanyaswa kijinsia. Kila akifika anashindwa. Anapofika mbele za Mungu, Mungu anakutamani, lakini akikumbuka kuna vitu ambavyo ananyanyaswa kijinsia na vinampelekea yeye kutokuingia katika uwepo wa Mungu. Kuna kunyanyaswa kwa maneno. Hapa ni wazazi. Wazazi wengine wamepelekea hata watoto leo hii kuwa watoto wabaya. Kwa mfano unakuta mama anamwambia toka paka wewe. Paka mkubwa wewe, toka, ondoka mbele yangu. Sasa katoto kanakuwa, afu baadaye kanapotembea tembea mama mwenye anibia. Katoto kanapotembea kanajiona kama kapaka paka, akana ujasiri. Yaani mtoto anapotembea anajiona yeye kama kapaka paka hivi kakitembea. Akana ujasiri. Na vitu hivi vinapelekea mtu kukua. Na wengine wanaokoka bila kujua kumbe kuna maisha ambayo walikuwa wamenyanyasika. Kwa hiyo kuna maisha ambayo shetani anakuwa ametukamata katika hatachi, na tusipojua inabidi tushughulikie. Kuna vitu vingine vinasema pasipo kufunga na kuomba haviwezi kutoka. No. Kuna mambo ambayo yanatuendesha, kuna tabia ambazo zinatuendesha, na tabia hizi zinapelekea mamlaka, tunakosa ujasiri wa kumkemea shetani, wa kukemea vitu vyake vya shetani, na tunakuwa watu wa kawaida kawaida. Kwa hiyo lazima tushughulikie mizizi, lazima tushughulikie tabia za kale ili Mungu atutumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kunyanyaswa kimwili, kuna kunyanyaswa kiroho, na kitu kingine shina. Shina, kuna hasira, kuna kukataliwa, kuna kuchanganyikiwa. Haya ni mashina. Haya ni mashina ambayo yamechimbuka katika maisha yetu. Hivi mtu mwenye hasira unaweza kumuona hivi huyu ana hasira, si mpaka tukio litokee. Ndio hiyo mizizi ambayo ipo huku chini, huku chini imeota, imeingia ndani, mingine imepenya ndani. Mtu ana hasira. Kwa mfano sisi kwetu, siku moja nilikuwa na kakangu ana hasira zile za ukoo kabisa. Tumekaa stendi, tumetoka msibani, tumelala. Sasa akaja mtu akaja anasema wewe unalala. Kumbe mimi sijui kakangu ana kisu anatembea nacho. Kipo hapo. Alisimama akaanza kuongea kikula mura. Jamaa yule alikimbia, aliruka kule. Kwa hiyo hivi vitu vinaweza kutokea maybe na ukoo au jinsi ambavyo ulivyokuwa, jinsi ambavyo watu, kuna watu wengine wanasema watu mwanaume hawezi kufanya kazi. Kuna kazi ambazo anaweza kufanya, kuna nyingine hawezi kufanya. Hivi ni vitu ambavyo wamepanga watu tu na havina msaada wowote katika maisha yako, zaidi kuwa na kiburi.
Na kitu kimoja ambacho tunamshukuru Mungu katika shule yetu ya DTS, tunashughulika na tabia za watu. Mtu tunafika pale siku ya kwanza amefika shuleni, tunamwambia sema wewe ukikasirika unakuwaje? Mimi nikikasirika mimi sikasirikaji. Ah, wewe ukasiriki sawa, kaa chini. Wewe ukiwa hivi unakuwaje? Mtu anasema. Alafu mwisho wa siku, kwa mfano tulikuwa na Wile, aliona huduma tunavyofanya. Tunaamka saa 11 tunaomba, saa 3 tupo mtaani, saa 6 tumerudi, saa 7 tumepumzika kali saa 1 tumeenda tena kushuhudia. Wiki 10. Wiki 10 tupo hivyo. Kwa hiyo kama kuna vitabia vya ajabu ajabu, kama kuna vitabia vya asili asili, vinadhihirika na tunavishughulikia. Kwa hiyo kuna tabia ambazo usipopata sehemu ya kuzishughulikia zitaondoa hata hatima ya maisha yako. Saa nyingine tunatakiwa tuwe wanyenyekevu ili tukutane na ule mpango wa Mungu, Mungu aliyotuwekea. Lakini tumeweka viburi mbele, vitu vya asili tumeviweka mbele. Oh, mimi mwanaume, oh, mimi mwanaume. Watu wote kwanza ni wanawake. Sisi wote kwa Yesu sisi ni wanawake. Hakuna mwanaume. Sisi wote ni mabibi harusi. Wote sisi ni mabibi harusi mbele za Mungu. Oh, mimi ni mwanaume, siwezi kwenda kudeki pale. Oh, si hivi na hivi. Hivi ni vitu ambavyo vitakukosesea baraka za kimungu. Unyenyekevu. Yesu mwenyewe alinyenyekea mpaka alishuka akawa anawafuta wanafunzi wake miguu. Huu ni unyenyekevu. Watu leo hii sababu ya pesa, sababu ya vitu alivyo navyo, anajiona yeye ndio yeye. Hey. Ukimwambia njoo udeki kanisa, hapana, si ofisi, si pale pale, si benki benki, kumefanyaje? Mungu angechukua hiyo pumzi ulionayo. Kwa hiyo lazima tufike wakati wa kushughulikia vile vitu ambavyo vinatukosanisha sisi pamoja na Mungu, kuwa na uwepo wa Mungu, ili tunapofika mahali hapa, tupilia mbali mapeo yako, tupilia vitu vyote ulivyo navyo. Fika mahali hapa, tafute Mungu, mwabudu Mungu katika roho na kweli, utaona Mungu anakubariki. Sababu ya vyeo ulivyo navyo, tumezaliwa hapa hauna hata vyeo. Tumezaliwa tuko watupu tu.